بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للعلامة حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulikuwa tumefikia ubeti wa 50. قال الناظم رحمه الله: ومع شهادته جاءت شهادتهم حيث استجابوا وأهل الجهل في صمم. ومع شهادته جاءت شهادتهم حيث استجابوا وأهل الجهل في صمم. ومع شهادته، أي مع شهادة الله سبحانه وتعالى لنفسه بالوحدانية بقوله سبحانه: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Pamoja na shahada yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyejishuhudia nafsi yake tauhid, kuwa yeye ndiye anastahiki kupelekewa ibada, aliposema shahida Allahu, ameshuhudia Allah subhanahu wa ta'ala juu ya nafsi yake, annahu la ilaha illa hu, kuwa hapana anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye peke yake. Walmalaikatu wa ulul ilmi, na pia washuhudilia hilo malaika na walio na elimu wanawavyuoni. Jaat shahadatuhum, pamoja na shahada yake Allah subhanahu wa ta'ala, ikaja shahada ya wanawavyuoni. Ay qarana Allah shahadatahum bi shahadatihi, Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka pamoja shahada yake na shahada ya wanawavyuoni. Fahadhihi fadilatun li ahli alilmi wa tashrifun lahum, na hii ni fadla kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wanawavyuoni na kuwatukuza. Wa ta'liyatun limaqamihim, na kunyanyua cheo chao. An qarana jalla wa ala shahadatahum bishahadatihi fi a'zami mashhudin bihi wa huwa tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Alinyanyua cheo chao alipoweka shahada yao pamoja na shahada yake katika jambo kubwa kabisa ambalo hushuhudiliwa nao nini? Ni tauhid, kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala sema: istashhada Allah azza wa jalla bi ahli al-ilmi ala ajalli mashhudin bihi. Allah subhanahu wa ta'ala ametoa shahada na kuikubali shahada ya wanawavyuoni na akawataja kuwa ni katika mashahidi wa hilo kwa ajili ya jambo tukufu kabisa linaloshuhudiliwa, Wa huwa at-tauhid, yani jambo la tauhid. وقرن شهادتهم بشهادته وشهادة ملائكته, akaweka pamoja shahada ya wanawavyuoni na shahada yake na ya malaika. وفي ضمن ذلك تعديلهم, na hiyo yabeba ndani yake kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ametaja uadilifu wa wanawavyuoni. فإنه سبحانه وتعالى لا يستشهد بمجروح, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukubali shahada bali na kuwashuhudisha watu ambao wamejeruhiwa. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wa qawluhu haythu istajabu ay istajabu lillahi walirrasul, wanawavyuoni waliitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, kama qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum. Allah subhanahu wa ta'ala sema, enyi mlioamini itikieni mnapoitwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake kwa kile kitakachokupeni uhai wa milele. Kwa hivyo wanaovyuoni waliitikia wito huo. Wa qawluhu wa ahlul jahli fi samami ay anil khairi wa anil ilmi, na wajinga juhala wako katika uziwi kutokamana na kuisikia khairi na ilmu, wa anil fadli wa anil huda, na kutokamana na fadla na uongofu. Wao wamejipiga uziwi, hawana habari. Na hii pia hapa ni kuishiria uovu wa mtu mjinga ambaye amejiridhia nafsi yake kuwa mjinga na kukataa kuitafuta ilmu. Qala rahimahullah ويشهدون على أهل الجهالة بالمولى إذا اجتمعوا في يوم حشرهم. يشير إلى قول الله تعالى وكذلك جعلناكم أمة وسطا، عدلا خيارا وأدليف تنوبورا، litakunu shuhadaa ala nnas, ili muwe mashahidi juu ya watu, wayakuna ar-rasulu alaykum shahida, na awe mtume juu yenu nyinyi ni shahidi. Na hii ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala atawauliza mitume waliopita, je, mmefikisha ujumbe kwa watu wenu? Mitume watasema tumefikisha. Wataulizwa umma wao, je, mmemuona huyu mtu akifikisha ujumbe kwenu? Watasema hata kumuona hatukumuona, hatumjui huyu ya Rabbi. Shaona adhabu ya Rabbi, huyu hatumjui wala hakutujilia, Nuh na wengineo. Allah subhanahu wa ta'ala atawashuhudilisha ummati Muhammad wale walio na elimu na kufahamu kuwa je, nyie mwasemaje? Ummati Muhammad utashuhudilia kuwa kweli sisi tushuhudilia kuwa wamefikisha ujumbe kwa watu wao. والجار والمجرور في قوله بالمولى متعلق بقوله إذا اجتمعوا، أي إن من فضائل أهل العلم أنهم يشهدون على أهل الجهالة إذا اجتمعوا بالله يوم القيامة. Katika fadhail za wanawavyuoni na wenye elimu ni kuwa watashuhudilia dhidi ya wajinga waliokataa kuwafuata mitume wao siku hiyo watakapokusanyika wao na Mola wao Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Thumma qala rahimahullah والعالمون على العباد فضلهم كالبدر فضلا على الدري فاغتنمي. في هذا البيت بيان فضيلة العالم على العابد. Katika ubeti huu abainisha الناظم رحمه الله fadla ya mwanawachuoni juu ya mtu anayefanya ibada nyingi asiyekuwa katika wanawavyuoni. Wa anna alulamaa afdalu min alubad, na kuwa wanawavyuoni ni bora kuliko wenye kufanya ibada nyingi, ubad, watu wa ibada, lakini si mwanawachuoni. Wa anna fadla alalimi ala alabidi ka fadli albadri ala sairi alkawakib, na kuwa fadla ya mwanawachuoni juu ya yule anayefanya ibada tu lakini si katika wanawavyuoni ni kama fadla ya mwezi uliotimia juu ya bakia ya nyota. والبدر هو القمر ليلة التمام والكمال في منتصف الشهر. Na Badr ni mwezi uliotimia katika usiku wa mbala mwezi, nusu ya mwezi, katikati ya mwezi wa Kiislamu wa Kiarabu. Ule mwezi unapokamilika huitwa nini? Badr. Kalbadri fadlan ala ad-durri, yani ala al-kawkabi. Mfano wake, fadla yake ni kama mwezi unapotimia juu ya nyota zilizobakia. يدل لذلك حديث أبي الدرداء رضي الله عنه، وفيه قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن فضل العالم على العابد كفضل القمر ليلة البدر على سائر الكواكب. فضل ya mwanawachuoni juu ya mtu wa ibada nyingi ni kama fadhila ya mwezi unapotimia katika usiku wa kutimia mwezi wa 15 juu ya zilizobakia katika nyota. Qala Ibn Rajab rahimahullah, wa fi hadha al-mathal tashbihun lil'alimi bilqamari laylat al-badri, na katika mfano huu muna kufananishwa mwana wa chuoni na mwezi katika usiku unapotimia ule mwezi. Wa huwa nihayatu kamalihi wa tamamu nurihi, na siku hiyo ya 15 ndiyo mwisho wa ukamilifu wake na ndiyo pale inapotimia nuru yake, inapokuwa kamili ile nuru yake. Watashbihun lil'abidi bilkawakib, na hapa pia mnakufananisha mwenye kufanya ibada na nyota. Wa anna baina al-alimi wal-abidi min at-tafawut fi al-fadli ma baina al-qamari laylat al-badri wal-kawakib, na kuwa baina ya mwanawachuoni na mtu wa ibada ambaye si katika wanawavyuoni, ile tofauti ni kama tofauti iliyoko baina ya mwezi unapotimia na nyota. Wasirru fi dhalika wallahu a'lam anna al-kawkaba daw'uhu la ya'du nafsahu. Nasiri katika mfano huu wasema wallahu a'lam ni kuwa ile nyota mwanga wake hauzidi zaidi ya nafsi yake, bimaana ule mwanga au mwangaza unaotoka katika nyota huwa uko pale pale katika ile nyota, hauzidi zaidi ya ile nyota. Wa amma alqamaru lailatal badri, ama mwezi unapotimia katika ule usiku wa 15, usiku wa mbala mwezi, Fa inna nurahu yashruqu ala ahli al-ardi jami'a, nuru yake huenea na kung'aa kwa watu wa ardhi wote. Faya'ummuhum nuruhu fayastadhi'una binurihi, kwa hivyo nuru yake ni yenye kuwaenea wote, wakawa ni wenye kufaidika na nuru yake, kila mmoja akatumia nuru kama ile. Wayahtaduna bihi fi masirihi, na hupata kujua njia usiku wanapotembea. Na hakuna anayefahamu hili zaidi kuliko yule anayesafiri katika jangwa wakati wa usiku. So katika jangwa ndio utaona ule uzuri wa ule mwezi unapotimia na namna unavong'arisha, maana waweza kuona kile ulichokiangusha chini, mwezi umeng'ara kabisa. Ndio mfano wa mwanawachuoni na mtu anayefanya ibada, yule ni nyota, huyu ni mwezi. Faghtanim ay ightanim hayatak fi talab alilmi wa tahsili, tumia uhai wako katika kuitafuta ilmu na kuipata. Tafuta ile ilmu, uikusanye ile ilmu. ثم قال رحمه الله: وعالم من أولي التقوى أشد على الشيطان من 1000 عباد بجمعهم. قوله عباد صيغة مبالغة من عابد. عباد ni صيغة مبالغة ya abid, mwenye kufanya nini? Ibada. Yani law ijtamaa 1000 abid, lau kama watakusanyika wafanya ibada 1000, watu wa ibada nyingi lakini si wanaovioni. Fa'alimun wahidun taqiyun lillahi subhanahu wa ta'ala ashaddu ala shaitan min haula. Mwanawachuoni mmoja tu mcha Mungu anayemcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu kwa shetani ni zaidi, yani shetani apata tabu kwake zaidi kuliko hawa 1000 katika wanaofanya ibada na hawana elimu, au si katika wanaovyuoni. Lianna haulai naf'uhum qasirun alayhim, kwa sababu wale wafanya ibada manufaa ya ibada zao yabakia kwao wao. Amma alalim fanaf'uhu yamdi ila ad-dunya wa yasri fi an-nas, ama mwanawachuoni manufaa yake huenea katika dunia na hutembea manufaa yake kwa watu. وهذا المعنى يروى فيه حديث أخرجه الترمذي وابن ماجه من حديث ابن عباس رضي الله عنهما مرفوعا: فقيه أشد على الشيطان من 1000 عابد وهو ضعيف جدا كما في ضعيف الترغيب للألباني رحمه الله. Na maana ya huu ubeti iko katika hii hadithi ambayo ni dhaif jiddan. Faqihun ashaddu ala ash-shaytan min 1000 abid, ni kama nilivyoeleza. وجاء عند الدارقطني من حديث أبي هريرة مرفوعا: ما عبد الله بشيء أفضل من فقه في دين، ولفقيه أشد على الشيطان من 1000 عابد، ولكل شيء عماد وعماد هذا الدين الفقه. Hajaabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala na ibada bora zaidi kama mtu kujifunza na kuifahamu dini. Na mwanawachuoni mmoja ni zaidi kwa shetani, yani humpa tabu shetani kuliko watu wa ibada 1000. Na kila kitu kina nguzo yake, na nguzo ya hii dini ni elimu, kuifahamu dini. Faqala Abu Hurairata: la an ajlisa sa'atan faafqahu ahabbu ilayya min an uhyiya laylatan ila alghadati. Abu Hurairah radhiyallahu anhu asema, mimi nikae kipindi kifupi kujifunza dini yangu Apenda zaidi kuliko kuhuisha usiku mzima mpaka asubuhi unafanya ibada. والحديث حكم عليه الألباني في الضعيفة بالوضع. الإمام الألباني كيحكم حديث كوني موضوع haikuthubutu bali imetungwa. وأخرج البيهقي في شعب الإيمان الشطر الأول منه من حديث ابن عمر. Na hii tumehitaja nafikiri la المهم zote hizo zikuthubutu. وقال والمحفوظ في هذا اللفظ من قول الزهري، إن كتك قول الإمام الزهري. قال رحمه الله: وموت قوم كثير العد أيسر من حبر يموت مصاب واسع الألم. أي عندما يموت الحبر وهو العالم يكون موته أعظم من موت أقوام. Anapokufa mwanawachuoni mmoja, yale mauti yake athari yake ni zaidi kuliko kufa watu wengi ambao si wanaovyuoni. ولهذا يموت أقوام وأعداد كثيرة من البشر وما يشعر بهم الناس كثيرا. Hufa watu wengi kila siku, idadi nyingi ya watu hufa kila siku, lakini watu hawahisi sana kwa mauti yao. Wayamutu alalimu fatash'uru bihi ad-dunya kulluha, na aweza kufa mwanawachuoni mmoja lakini wakahisi uchungu na huzuni ulimwengu mzima. ويتألم أهل الإيمان وأهل الإسلام وأهل الفضل لموته, na husikia uchungu watu wa iman na Waislamu na watu wa fadla kwa mauti ya huyu mwanawachuoni. Musabun wasi'ul alami, ay mautu alalim musabun alamuhu wasi', kifo cha mwanawachuoni ni msiba huu unaoumiza na kuumiza kwake na maumivu yake na machungu yake ni mengi sana, ni makubwa, kunjufu sana. Bainama mautu ghairi alalimi musabuhu laysa wasi'an, ama mtu yoyote mwingine anayekufa basi msiba wake huu haukuenea hivyo. Wa inma fi muhiti auladihi wa qarabatihi wa ma'arifihi wa man lahum bihi sila khassa, wanaoathirika hapa yazunguka kwa watoto wake, watu wake wa karibu, jamaa zake, wale wanamjua, wale walio na mafungamano na yeye hasa. Kama qala ash-sha'ir: yamutu qaumun wala ya'sa lahum ahadun wa wahidun mautuhu hammun liaqwami. Tizama kwa kifo cha Ibn Baz rahmatullahi alayhi. Nafikiri ukiingia katika hizi mawaqi' imeletwa ile swala aliyoswaliwa Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi ndani ya haram. Tizama mwanzo ule umma, utasema watu wako haji. Umma ulioathirika mpaka ikafikia kiasi cha kuwa barabara zimefungwa, hakuna tena njia ya kuingia Makka tosha. Kila mmoja kule aliko amswalie, watu wote watakumswalia rahmatullahi ta'ala alayhi. Hujui aliyefiliwa nani. Ni bimaana sio watoto wake peke yake walioathirika na kifo chake, ama na wake zake, ama na watu wake wa karibu, bali umma mzima umeathirika kwa kifo cha Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi. Kadhalika al-Albani, kadhalika Ibn Uthaymeen, kadhalika Muqbil al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kifo chao ni pigo kwa ulimwengu mzima wa Waislamu. Qala Kama manafi'uhu fil alam ittasa'at walishayatin afrahun bimautihim. Kama manafi'uhu fil alam ittasa'at, ay anna al-musaba fihi wasi' لأن منافعه اتسعت في العالم، وهذا كالتعليل لما قبله. Ini kama yotoa kwa nini kifo cha mwanawachuoni athari yake ni kubwa? Kwa sababu msiba wa kifo cha mwanawachuoni ni wenye kuenea, kwa sababu manufaa yake yameenea ulimwenguni. Walishayatini afrahun bimautihim, shayatin al-ins wal-jinn yafrahuna bimauti al-alim. Mashaitani katika majini na watu hufurahia kifo cha mwanawachuoni. Kama jaa an Abi Ja'far Muhammad ibn Ali annahu qala wallahi la mautu alimin ahabbu ila iblis min mauti 70 abidan. Wallahi, kifo cha mwanawachuoni mmoja hupenda zaidi na chapendeza zaidi kwa Iblis kuliko kufa watu 70 wanaofanya ibada. Rawahu al-Bayhaqi fi Shu'ab al-Iman. ثم قال الناظم رحمه الله مستدركا تالله لو علموا شيئا لما فرحوا لأن ذلك من أعلام حتفهم. تالله يقسم بالله، نأبك الله، لو علموا شيئا يعني ولو يسيرا وقليلا عن العلم وفضله ومكانة حملته. لو كما hawa wanaofurahia hili jambo wangelikuwa wajua kiasi kidogo tu cha ilmu na fadhila zake na cheo cha wale walioibeba ile ilmu, lama farihu bimauti ahli alilm, wasingefurahia kwa kifo cha mwanachuoni. Lakin bala'uhum wa musibatuhum min jihati aljahl alladhi huwa asasu kulli sharrin wa bala. Lakini balaa yao hawa watu na msiba mkubwa watokamana na ujinga waliokuwa nao, ujinga ambao ndiyo msingi wa kila shari na balaa. لأن ذلك من أعلام حتفهم، أي إذا خلت الأرض من العلم ونوره ونور العلماء قامت الساعة. Hii ardhi ikikosa ilmu na nuru ya ilmu na nuru ya wanawavyuoni, kiyama kitasimama. Siku ile ilmu itakuwa hakuna katika ulimwengu, kiyama kitasimama. Sasa hao wangelikuwa waona akifa mwanawachuoni maana yake kiyama chakaribia, lakini hilo pia hawalifahamu. Wallahi lau kama leo hivi nafikiri akifa mwanawachuoni wa sunna, wapo katika hizbiyun ambao hilo badala ya kuwahuzunisha waliyadhu billah litakuwa ni lenye kuwafurahisha. Wapo ahlul bid'ah ambao hufurahia kwa kifo kinachowapata wanaovyuoni. Hili ni jambo ambalo linajulikana na lipo baina ya hawa ahlul bid'ah, kuwa wao wafurahia kifo kikitokea cha mwanawachuoni. Wallahu almusta'an. Na hili ni jambo ambalo linajulikana kwa ahlul bid'ah kama alivyotaja hapa kuwa walishaitani au walishayatini afrahun bimautihim. Siku ile alikufa Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi kwa mwaka wa miladi, ilikuwa mwaka 1999, kabla mwaka 2000. Alisimama mmoja katika wakubwa wa Hizb at-Tahrir hapa Mombasa, akasema leo imedhihiri nuru na kuondoka kiza kwa kifo cha Ibn Baz ndani ya msikiti. Yaani huyu jahil afurahia Kifo cha Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi ni jambo la kufurahia kweli. Walishayatini afrahum bimautihim, lakini mashetani katika majini na watu wana furaha zao kivyao kwa kifo cha mwanachuoni. Leo ikiwa ni tarehe 11 Jumada al-Ula mwaka 1438, lau kama kwa mfano sasa hivi kukatangazwa kuwa Allah ampe umri mrefu na mruzuku husn khatima kwa Sheikh Rabi' ameanguka, wewe waona furaha gani itakuwa kwa ahlul bid'ah wanavyomchukia huyu mwanachuoni au Sheikh Ubaid al-Jabiri au Sheikh al-Fauzan? Badala ya kuhuzunika na kuwa na wasiwasi kuwa hao watu wazima wakituondokea kutakuwa vipi, wao ndio la wafurahisha haswa shayatin yafrahuna bidhalika, kwa sababu hawafahamu kuwa kifo cha mwanawachuoni ndio kukaribia kwa nini, kwa kuangamia kwao. Thumma qala هم الرجوم بحق كل مسترق سمعا كشهب السماء أعظم بشهبهم لأنها لكلا الجنسين صائبة شيطان إنس وجن دون بعضهم. الله أكبر. هكذا العلماء. هنا يبين فضيلة أخرى لأهل العلم. Hapa bainisha fadhila nyingine katika fadhila za wanawavyuoni. وهي أنهم مثل النجوم رجوما للشياطين. Mfano wao ni kama nyota ambazo huwachoma majini, hutupiwa nazo wale majini wakachomeka wanapokuja kusikiliza siri za mbinguni. A'dhim bishuhbihim, ay a'dhim bishuhbi ahli alilmi, ni wao ni bora zaidi zile shooting stars zinazoangusha mashetani. Wa muraduhu أن أهل العلم يتصدون لكل مبطل بالرد والتنفيذ وإبطال الشبهات وكشف الزيغ. Wanawavyuoni ulama ni wenye kusimama dhidi ya kila mtu wa batil kwa kumrudi, watafnid, na kumaliza zile shubuhati zake na kuzibatilisha na kubainishia watu upotofu waliokuwa nao hawa watu wa batil. ولهذا سمى بعض أهل العلم كتبهم في الردود بالشهب المرسلة والصواعق المحرقة إلى آخره. تزامها يا مجينة الشهب المرسلة، الشهب المرسلة والصواعق المحرقة، يعني za choma zile shubuhat za ahlul bid'ah. لأن ردود أهل العلم بالحجج البينات بمثابة الشهب التي تدمر باطل أهل الباطل وتكشف زيغ أهل الضلال. ردود za wanawavyuoni kwa hujja zilizowazi ni kama mfano wa nyota zile zinazochoma majini na mashetani wanapokwenda kuiba kusikia siri za mbinguni. Kwa hivyo rudud zao ni zenye kuvunja kila batil na watu wa batil na kubainisha upotofu wa watu wa upotofu. A'dhim bishuhbihim, ay annaha 'azimatun jiddan. Shuhab zao ni zenye nguvu zaidi na ni kubwa zaidi. Liannaha ay shuhabi ahli alilmi likila aljinsaini, yani aljinni walins, saibatun shaytani insin wa jinnin duna ba'dihim. Shuhab zile nyota za kuchoma za wanawavyuoni zawapata wote wawili, majini na watu. Kule juu wapatikana majini tu, sio na zile nyota, lakini za wanawavyuoni hapa duniani zapata majini na watu.
Saibatun shaytani insin wa jinnin duna ba'dihim, wote wapatikana. Yaqulu Ibn Rajab rahimahullah, waqad shabbaha alulama bin-nujum, hapa amefananisha wanawavyuoni na nyota. Wanujum fiha thalathu fawaid, na nyota zina faida tatu. Yuhtada biha fi dhulumat wa hiya zinatun lis-sama wa rujumun lish-shayatin alladhina yastariquna as-sam'a minha. Yuhtada biha fi dhulumat, faida ya kwanza, watu hupata kujua njia katika kiza. Wa hiya zinatun lis-sama, na ni pambo mbinguni. Warujumun lishayatin alladhina yastariquna as-sam'a minha, na ni zenye kuwachoma shetani, pigwa nazo wale wanaotaka kuiba kusikia maneno na siri za mbinguni. Walulama fil ardi tajtami'u fihim hadhihi al-awsaf ath-thalatha, na ukitizama katika ardhi wanawavyuoni wamekusanya sifa hizi tatu. Bihim yuhtada fi dhulumat, kwa wanawavyuoni hawa ndio watu hupata kujua njia katika kiza, wakaelekezwa katika dini yao. Wahum zinatun lil ardi, na wao ni pambo la hii ardhi. Wahum rujumun lishayatin alladhina yakhlituna alhaqqa bilbatil, na wao ni kama nyota zinazochoma mashetani wale wanaochanganya baina ya haki na batil. Wayudkhiluna fi ddini ma laysa minhu min ahli alahwa, na kuingiza katika dini mambo ambayo hayamo katika mijizushi, mijitu ya bid'a. Kila mzushi anayezua huwa hapendi kuwe na mwana wa chuoni pale, manake ajua nishafedheka. Wafedheka watu wakipata wajinga kujifanya wajua lugha, sijui wajua nini, wajua vitabu. Ukasikia hadithi za tajwa pale, kumbe maudhu hadithi ndara ndara, yani bala bala. Taja hadithi hazikuthubutu pale, nani anayejua pale? Watu ukaa pale wakadanganywa, wakapikwa vizuri sana, wakakaangwa kabisa. Kisha akaja mwana wa chuoni akasema hii haimo, hii haimo, hii haimo, hii haimo. Likabaki jitu lingeti pale la fedheheka, hilo laonekana jizushi, kumbe ili halimo kabisa. Sasa hapa ndio wanapopaogopa. Kwa hivyo za choma rudud za wanawavyuoni, za choma kila mtu wa batil, hawabakishi kila mtu wa batil. Ndio pale utasikia hawa hawakubakisha mtu. Ndivyo hata zile nyota kule juu hazibakishi jini, kila linalokuja kule juu shetani la chomle mbali, kuna kusikiza siri huko. Na hapa duniani pia hivyo hivyo, ukinyosha kidole chako cha batil, wanawavyuoni wako tayari bil mirsad waihami na kuihifadhi sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uachwi yeyote yule atakayekuja, awe ni mulhid, awe ni mubtadi', awe atakavyokuwa ni kafir, ataka kuleta shubuhat, wanawavyuoni wako pale watabwatua kila kitu, kila kinachokuja chawekwa sawa sawa. Ndiyo makusudio yake hapa. ثم قال رحمه الله: هم الهداة إلى أهدى السبيل وأهل الجهل عن هديهم ضلوا لجهلهم. قال هم الهداة، وهذا من فضائل أهل العلم أنهم هداة لأهدى السبيل، ni waongofu wanaoongoza watu katika njia iliyoongoka zaidi. Hii ni katika fadhila ya wanaovyuoni. Wa huwa sabilu nabii sallallahu alaihi wasallam, nao ni njia ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ahlul jahli an hadihim dallu lijahlihim, aljuhalu dallu an as-sabili wa an al-huda bisababi tamadihim fil jahl. Sababu mtu abaki kwenye ule ujinga wake, aendelea katika ujinga wake, akakamaa katika ujinga wake, haijui njia ya wanawavyuoni na uongofu walionao. ثم ختم رحمه الله تعالى هذا الفصل بقوله: وفضلهم جاء في نص الكتاب وفي الحديث أشهر من نار على علم. لما ذكر هذه الفضائل الكثيرة وتاجى hizi fadla nyingi, ختم رحمه الله بالإشارة بأن فضلهم جاء في نص الكتاب. Akakhitimisha kwa kuishiria kuwa fadla za wanawavyuoni na wanaotafuta ilmu zimekuja kwa nasi ya Quran, yani fi mawadhi' kathiratin jiddan, fi mawadhi' kathiratin jiddan min al-Quran, katika sehemu nyingi sana za Quran. Wakadhalika fi sunnati, kadhalika katika hadithi za Mtume sallam, fa fadailu ahli al-ilmi ashharu min narin ala alam, fadla za wanawavyuoni ni mashuhuri zaidi kuliko moto juu ya alam. Wal alam huwa aljabal at-tawil, alam ni jabali refu. Wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, jabali refu. Wa idha kana fi a'lahu narun zada wuduhan, na jabali likiwa refu alafu juu kabisa kuna moto, ule moto wazidi kufanya nini? Kuonekana kiuko juu kabisa. Wa hadha min al-amthal as-sa'ira allati tudrabu lima kana mashhuran shuhratan wasi'a, kitu ambacho ni mashuhuri sana upigiwa mfano huu, ashharu min narin ala alam, ni mfano huu. وقد أفرد أهل العلم النصوص الواردة في فضل العلم وفضل طلابه في كتب كثيرة. Wanawavyuoni wameweka vitabu haswa vya kuzungumzia fadla za ilmu na fadla za wale wenye kuitafuta ilmu, مثل جامع بيان العلم وفضل لابن عبد البر, mojawapo katika vitabu hivyo, والجامع لأخلاق الراوي وآداب السامع للخطيب، ليكون فيها شحذ للهمم, ili wapate kuamsha zile himma za watu, kuhimiza watu kutafuta ilmu. وطالب العلم بين وقت وآخر يحتاج إلى أن يقرأ في فضل طلب العلم وفضل العلماء, na mwanafunzi ahitaji wakati mmoja kwa mwingine kujikumbusha na kusoma juu ya fadhila ya kutafuta ilmu na fadhila ya wanaovyuoni, lianna hadhihi alfadail idha hadarat fi dhihni zada hirsuhu ala at-talab wat-tahsil. Sababu fadhila kama hizi zikiwa ziko karibu, ziko hadhir katika akili yake, zamzidisha yeye pupa ya kutafuta nini? Ilmu. كذلك أيضا يقرأ في سير أهل العلم الأفاضل النبلاء الذين عرفوا فضل العلم ومكانته فصرفوا فيه أوقاتهم وبذلوا فيه جهودهم فانتفعوا ونفعوا، والموفق رب العرش لا شريك له. Na pia kusoma siyar na tarikh za wanawavyuoni watukufu ambao walijua fadhila ya ilmu na cheo chake, wakapeleka nyakati zao na kuzitumia juhudi zao katika ilmu, wakanufaika wao na wakanufaisha watu, na mwenye kuwafikisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Yote mtu atakana amuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala ampe tawfiq katika jambo lolote analolifanya la khairi. Na kama nilivyotaja, ikiwa leo ni tarehe 11 Jumada al-Ula, tumalizia mwaka 1438, tumalizia sehemu ya kwanza ya manzuma hii ya Imam Hafidh Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Na biidhnillah ta'ala katika kikao kinachofuata tutaanza nubdhatun fi wasiyati talib al-ilm, nubdha ya wasia aliyotoa kwa talib al-ilm, ikiwa ni ubeti wa 61. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.